Hivi county ikiapply job, ikiadvertise kazi, unakuta ni kazi moja ama tano, watu wana apply 10,000. Si unaona hii hapo iko changamoto, na ukienda majimbo mengine hakuna. Lakini Mungu ametuwezesha, tumeanza kuona viwanda. Kwani si tumekuwa na uhuru tangu hizo hapo nyuma? Si tumekuwa na viongozi? Tuna kiwanda hata kimoja? Sikuwa tunategemea Sisal Estate pekee. Sasa tumeanza kuona viwanda. Hiyo ndio mambo mimi nilikuwa nasema heri vionekane, hata kama watu wataninyima kura, lakini viwanda vionekane. Maji, mimi nimeng'ang'ana na maji sana, hata hapa Taveta. Karibuni mtaona PS akija. Si mshamsikia mbunge wenu akisema tutatengeneza water company? Hiyo water company ni mimi 2023 nililisha ng'ombe nyasi. Niliandika proposal kwa shirika linaitwa Italian government na likaleta milioni karibu 700. Hiyo pesa ilikwamia kule serikali kuu. Hata juzi wakati nimeongea na rais ndio nikamweleza hilo swala, akampigia pesa akasema mwezi huu wakati wote wanaweza kuja. Alafu wakija, haja yangu, manake nyinyi Taveta mko na maji mingi, lakini wengi hamna maji kwa nyumba, mnaenda kuchota mbali. Hiyo milioni karibu 700, mimi ndio niliandika proposal kwa shirika la Italian Corporation ambayo ni Italian government, so that mkipata maji nyote mkitosheka, alafu na makazi yaje, wajua mnakuwa na afueni. Hata vile ninavyoongea sasa hivi kuna consultant Mfaransa anaendelea hapa. Mimi ndio niliandika proposal tena 2023 kwa shirika linaitwa African Development Bank na World Bank, wakatuletea $1.1 million. Hivi sasa hivi hizo pesa zilifanyika kule Nairobi, wakafanya ninio tendering, wametuletea Mfaransa. Wajua tangu tupate uhuru hatujakuwa na any feasibility study ya maji Taita Taveta, ndio maana watu wanalia. Hivi tunavyoongea, huyu Mfaransa amezungukia karibia kila mahali, ambapo tunangojea amalize tena waandike proposal nyingine, watu wapate maji tena kwa wingi. So haya ni mambo mengi ambayo nimekuwa nikifanya, kwa sababu mimi wasiongeagi sana, lakini kuna mambo mengi sana ambaye yanaendelea, ingawaje mengi yanataka yapeane muda. Unajua, niliona ile siasa naza kuja kule kijijini, ndio tutaongea, utapeana wananchi mia mia, lakini tutakuwa tumebadilisha siasa baada ya miaka 2 3. Lakini tukiweka hizi viwanda, unajua watoto wetu watapata kazi, ushuru utatoka kwa jimbo, nyinyi wenyewe wale wakulima mtafaulu. Ndio hayo maswala mimi nimekuwa nikiyazingatia. Hata mimi namwelezeni kama ndugu zangu, kama mnataka hii Taita na Taveta ifaulu, tafadhalini angalieni viongozi ambao ni wabunifu.
Tutam.
Viongozi wabunifu, mimi namwelezeni, maanake sisi wengine wetu, unajua naweza kuja, nimezaliwa najua kuongea, naja namuongelesha vizuri mpaka walala, lakini at the end of the day hakuna kazi. Mimi ni mtu wa hesabu, ndio mimi namwelezeni the word entrepreneurship, ubunifu. Mjaribu kuangalia viongozi ni kitu gani ashawaileta kipya, na mfuate historia, sio ati kuchagua hivi hivi, so that hizi resources tuko nazo Taita na Taveta tuzipate katika World Bank Book Records. Mimi namwambia Kenya nzima, kati ya magatuzi 47, Taita Taveta is recorded number 4. Ni kwa nini sasa viongozi wenu tuko supposed kuwa namna hiyo? Lakini ubaya wetu wakati wa siasa ikifika, nyinyi huangalia yule mtu ambaye mfuko wake ni mzito. Kama mfuko wake ni mzito, basi huyo ndio ana chake. Yule mfuko wake ni mwembamba na kumbe ana mawazo mazito mazito, tunamsahau. Mimi namwelezeni hata kwa upande wa governor, entrepreneurship, hata mimi mnaniangalia, muangalie na mwingine, muangalie na mwingine. Entrepreneurship ni nani ambaye amefanya jambo na likaonekana? Mlijiulize hilo swali. Kama ni hela niko nayo, kuleni, kwani si nimejitoa? Shibeni, hakuna mtu anaweza kunifunga, kuleni. Lakini wakati mnapiga kura, muangalie yule kiongozi kamili. Je, maadili yake yako namna gani? Huyu ni mtu anaye ubunifu. Hizi resources tuko nazo, tuanze kuzibahatisha. Wengine hata wakati mimi natengeneza mtambo ya mchele hapa, si ndio alikuwa ananisumbua, napeleka vijana hata waende kotini huko huko chuma industry, tena sasa hii ndo anakimbilia kutafuta makazi huko. So naombeni ndugu zangu, najua Hatujaonana tangu nichaguliwe, lakini mimi nimekuwa na kazi ngumu ya kutembea na heri tubadilishe hili jimbo letu, na najua kwa sababu siasa wengi wameanza kuzunguka hapa na pale, mi bado sijaanza, lakini mtaniona sasa, manake wawekezaji wengi wameanza kuja wao wenyewe. Karibuni mtaniona nitoka katika programs za kukutana na nyinyi mara kwa mara na tusemezane, manake jimbo naona linaanza kwenda mzuri, jimbo litaenda mzuri kwa sababu.